Bwana sasa ngoja nikusanue hapa, niko bus stop hapa. Naona kuna kitu nataka nikuonyeshe leo, kama ni mgeni ambaye unakuja Europe au unakuja UK, uweze kujifunza ni kwamba jinsi gani mtu unakuwa hauwezi ukapotea potea ovyo. Eh bwana, mimi nina safari yangu. Safari yangu hapa leo mimi naelekea Farringdon, au sio? Hapa nilipo niko bus stop. Sasa mimi Farringdon mimi sipajui, inabidi nifanye fanyaje nifike. Sasa angalia sasa. Hapa na simu yangu ya pili hapa ambayo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kufanya kama sehemu pajui, afu inabidi ufuate direction. Kuna app kwanza inaitwa Citymapper. Hii app ni nzuri sana ambayo unaweza ukaidownload kwenye App Store, Play Store. Ni app ambayo inapatikana sana kwa urahisi. Ni app ambayo itakusaidia wewe kama ukiwa Europe hauwezi kupotea. Sasa ngoja niende kwenye simu ili tuende pamoja. Bwana, hii ndio simu yangu hapa. Nadhani unaona, nadhani mtakuwa mnaona vizuri hapa. Citymap app ni hii hapa ambayo unaingia tu hapa. Nadhani ukishaingia hapa inakuonyeshea kwamba get me somewhere, get me home. Kwa mimi siende nyumbani ujue, mimi naenda somewhere. Kwa nakuja hapa get me somewhere, nataka nielekee wapi? Inakuuliza hapa unataka kuelekea wapi? Okay, mimi nakuja hapa naandika hapa pap. Bwana, mimi nataka niende zangu Farringdon, au sio? Farringdon wapi station? Kabla hujamalizia yenyewe kwanza inakusaidia, kuna maneno nakuletea. Umeona imekuja Farringdon in UK, au sio? Farringdon Elizabeth Line in UK, sio? Okay, hii ni station. Kwa mimi nachagua hii hapa Farringdon station ya juu. Ukishachagua hapa line inakuwa inakuonyeshea kabisa kwamba direction bwana, hapa ni moja kwa moja, lakini je, kumbuka hapa ni mbali hapa. Sasa hii distance hii mimi nitafika fikaje hapa? Ushanielewa? Kwa cha kufanya hapa mimi nakuja na click ili nipe direction. Kishakuja kunipa direction hapa. Hapa ndipo unapopata more option. Unaona inakuletea option kwamba ni ya basi na treni. Kwa hiyo mimi nifike kule inabidi nichukue basi afu nichukue treni, ndio njia rahisi kabisa. Lakini vile vile kuna option chini hapa ambazo unaweza ukachagua. Nadhani chini hapa unaweza ukaona hapa kuna class, kuna step free, kuna basi, kuna treni, kuna walkless kama unataka kutembea hivyo hivyo yani. Ushaona bwana. Kwa ngoja hii ni basi na treni, ngoja nichague basi peke yake. Okay, na press basi peke yake hapa. Hapo yenyewe na thinking. Kwa kama basi peke yake mpaka mimi nifike huko inabidi nipande basi mbili, na basi nakuonyesha nini hapo ni 109 na 133. Sasa kutoka na mimi nina haraka hapa, mimi itanibidi nichukue basi na treni kwa sababu nina haraka yani, au sio? Kwa hiyo narudi tena hapa chini kwenye app, nakuja na choose train hapa, ina thinking. Hiyo hapo imekuja treni. Kwa kama nikitaka treni hapa peke yake inabidi nitembee mpaka wapi kwanza? Kama sitaki basi nataka train inabidi nitembee dakika 31 mpaka Eastfield train station. Baada ya hapo ndo niweze kupata treni. Kwa mimi dakika 31 na zenyewe kutembea mimi sitaki hizo. Ni dakika 31 kutembea sifanye nini? Sitaki. Kwa kama sitaki dakika 31 narudi tena kwenye hii hapo tena. Unaona bwana? Kwa nakuja hapa kwenye class key. Yaani angalia class key inaniambiaje? Okay, nikuja kwenye class. Kwa hiyo kwenye class key ambayo sitaki mimi kutembea imenipa two option ambayo imenipa basi na treni. Kwa hiyo na click hapa ambayo mimi naichagua, niangalie basi inakuja muda gani. Basi inakuja in 4 minutes. Nadhani unaona hapa ya. Basi inakuja in 4 minutes. Kwa after 4 minutes ndo basi inakuja. Ya, ni hapa basi inakuja in 4 minutes. Kwa hiyo hapa nilipo hapa basi inakuja namba ngapi? Namba 60. Hapa nilipo namba 60 napita, nakuja basi stop hapa juu hapa. Ya, hapa namba 60 napita. Kwa hapa mimi naweza kusubiria namba 60 yangu ndani ya dakika 4 basi inakuja. Sasa ngoja nisubirie ndani ya dakika 4. Ikishakuja tujue tunafanya nini hapa. Na basi itatokea huko. Basi ndio hiyo hapo. Basi ndio hiyo hapo imekuja. Sasa ngoja nielekee hapo. So uzuri wa hii app, kama uko ndani ya basi na basi inatembea, inakuonyeshea na vituo. Hebu angalia kwanza jinsi inavyoonyeshea hapo. Kwa kituo kimoja kimoja mpaka kituo ambacho unashuka yani. Nadhani unaona kwa uchache. Kituo kimoja kimoja.
Mpaka kituo ambacho nitakachoshuka. Kwa hiyo kupotea kwa kweli inakuwa ngumu, yaani inakuwa ni ngumu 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 sana, kwa sababu the way una move na app na yenyewe ina move na inakuonyeshea kwamba bwana, hapa inabidi ushuke ufanye kitu fulani. Kwa hiyo stage ya kwanza ni ya kwenye basi, ndipo naelekea mpaka kwenye kituo cha mwisho ambacho nitashuka. Nikishashuka hapo, nitatembea dakika 6 kuelekea train station na kuchukua train. So nadhani umeona hapa kwa katika ile jitihada zetu za kusafiri, umeona hapa inaonyesha kwamba the next stop inabidi nitoke kwenye basi. Nadhani kituo kinachofuata ndo nashuka. Kwa baada ya hapo nita walk to 6 minutes to East Croydon, pale nitachukua treni mpaka Farringdon. Kwa hiyo inabidi niwe tayari kwa kushuka next stop hapa. Nashuka next stop. Let me press button. Kuonyesha kwamba kumjulisha dereva kwamba nashuka. Ulaya la Ulaya hakuna konda bwana. Ulaya una press button, dereva anajua unashuka. Kwa kituo kinachofuata automatically basi yenyewe ina stop. Shuka kwa, ngoja nijiandae kushuka. Kwa nikirudi hapa, nikirudi kwenye app hapa nadhani unaiona eh. Yeah, nashuka hapa. So final nimefika train station. Umeona ile lebo ile? Umeona hii? Hii ndo lebo ya train station ama railway service. Ukiona lebo hii jue kwa final hapa nimefika train station. Kwa hapa ya siwezi nikapotea tena hapa hapa, kwa ni kuangalia platform na kuchukua train. Kwa tabii ya kwa nishafika train station, nikiangalia hii app inaniambia East Croydon, London Bridge, Blackfriars and Farringdon. Kwa ina maana hapa na 3 stop. Kama nikiingia kwenye train ina maana na 3 stop ndo nashuka. Kwa umeona jinsi gani ilivyokuwa rahisi. Okay. Let's go. So hapa naenda platform gani? Ni platform 1. Ya ilikuwa London Bridge, London Bridge. Napita na 51. Kwa ni 3 minutes. Okay. Platform 1 1 2. Kwa hii ni 1.
Yeah, so final nimefika Farringdon. So final nimefika Farringdon. So kupitia hii hapo nimeweza kujifunza vitu vingi na sikuweza kupotea kwa sababu nimefollow instructions zote mpaka nimefika hapa. Final nimefika. Na kama unavyoona ukija kwenye app inaniambia hii hapa. So get off soon at Farringdon, I'm ready off. Na ndo nimefika hapa. Kwa kupitia hii app hautoweza kupotea, yani hautoweza kupotea. Kwa hiyo hapo ni fresh sana kwa manewcomer ambao anakuja, kwa mtu ambaye amekuja kama tourist haelewi kwamba ana mtu wa kumpokea na nini. Kwa hiyo ni app fulani ambayo inakusaidia na inasababisha kuto kupotea na inapunguza zile hekaheka na wasiwasi za kuuliza watu sijui nini. Kuna wengine waoga wa lugha nini, afu uzuri hapo unaweza ukaseti lugha yoyote ambayo unaitaka, kwa hiyo inakuwa easy kwako wewe yani. So guys, endeleeni kunifuatilia mpaka wakati mwingine tena nakuja na kitu kingine tena.